Natumai ubuheri wa afya na hujambo mtazamaji wa EATV. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kuangazia machache miongoni mwa yale mengi yalifika mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kupekua Kurasa kwa hili. Tanzania imetajwa kuwa moja ya nchi ambayo imefanikiwa katika mapambano dhidi ya ugonjwa hatari wa ukimwi, hivyo kuna budi kutoa kipaumbele zaidi kwa makundi hasa ya vijana ambayo yameonekana kutozingatia matumizi sahihi ya kinga dhidi ya ugonjwa huo. Hayo yameelezwa leo jijini Dar es Salaam na Waziri wa Nchi, Sera, Uratibu na Bunge, Mheshimiwa William Lukuvi, wakati alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari mara baada ya ujumbe wa Tanzania kuhudhuria mkutano wa 20 wa kimataifa kuhusu ukimwi uliofanyika nchini Australia.
Matumizi ya serikali kwenye afya na ukimwi yanatakiwa yasiwe chini ya 5% ya matumizi yote, ambapo Tanzania tunafanya vizuri kwani matumizi yetu ni jumla ya 11%. Kila mgonjwa wa ukimwi mahitaji yake ya tiba ni baina ya dola za Kimarekani 2 hadi 300 kwa mwaka, yaani zaidi ya shilingi 300,000 za Kitanzania. Ili kuwa na huduma ya uhakika, ni vyema nchi ikafikiria kuwa na viwanda vya kutengeneza dawa na vitenganishi vya ukimwi ndani ya nchi yenyewe.
Uelewa kuhusu ukimwi unazidi kukua, na tulipofikia sasa hivi kuna maeneo maalumu ambayo tunafahamu yakitumika fedha zaidi kwenye maeneo hayo tunaweza tukafikia ile hatua ya Tanzania bila ya ukimwi inawezekana.
Tuendelee na Kurasa. Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam nchini Tanzania limesema askari feki wa usalama barabarani aliyefahamika kwa jina la Robson Mwakyusa aliyekamatwa jana jijini Dar es Salaam atafikishwa mahakamani mara baada ya upelelezi kukamilika. Kamanda wa polisi wa kanda maalum ya Dar es Salaam, Kamishna Suleiman Kova, amewaambia waandishi wa habari leo kwamba askari huyo amekamatwa huko Mbagala akiwa na vitu mbalimbali vya jeshi la polisi.
Kazi hii sio yako, acha tuachie sisi ambao bado tupo. Ukishaambiwa kazi ya polisi hamna, unaacha moja kwa moja. Tafuta ingine, kuna kilimo, kuna dereva wa daladala, sio jamani? Hata bodaboda endesha, tunatusumbua hapa mjini.
Aidha, jeshi hilo la polisi linamshikilia mtu aitwaye Saidi Tindwa ambaye ni mlemavu na ni mkazi wa Vijibweni kwa tuhuma za kufanya biashara ya dawa za kulevya kwa kuzificha katika mguu wake wa bandia.
Tunataka kutoa onyo kwa walemavu wengine. Inaonekana huu mchezo sio wa huyu peke yake. Baadhi ya walemavu imegundulika kwamba wanatumia ile huruma wanaopewa au kutotiliwa mashaka kufanya mbinu hizo za kuuza dawa za kulevya na makosa mengine ya jinai. Walemavu wote waendelee katika tabia zao nzuri za kawaida ili waendelee kusaidiwa kwa namna moja au nyingine, lakini wasijihusishe na uhalifu.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Serikali ya Tanzania imejipanga kukuza na kuendeleza wataalamu wa masomo ya hisabati hapa nchini, lengo likiwa ni kuwawezesha kuongeza ufanisi katika sekta zote zinazotegemea wataalamu hao. Hayo yamebainishwa leo jijini Dar es Salaam na Katibu Mkuu Wizara ya Elimu Profesa Sifuni Mchome wakati alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari kuelezea namna ujenzi wa kituo maalum cha mafunzo kwa wataalamu wa hisabati kitakavyojengwa.
Ufahamu wa hisabati na matumizi yake katika mambo mbalimbali ni jambo ambalo ni la msingi na la msingi sana. Huwezi kupata madaktari wazuri kama pia hesabu hawazifahamu. Huwezi kupata mainjinia wazuri kama hesabu hawazifahamu. Huwezi kupata watu wa majenzi na maeneo mbalimbali kama hesabu hawazifahamu. Pia hata huwezi kupata wanasheria wazuri kama hesabu hawazifahamu, kwa sababu katika hesabu na hisabati ndiko ambapo tunapopata logic ya mambo mbalimbali, ya kuweza kufikiri kwa ufasaha na kuweza kutumia fikira za namna hiyo kufanya maamuzi mbalimbali ambayo tunahitaji kuyafanya katika mambo yetu yanayohusiana na maendeleo.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa machache miongoni mwa yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, yapi yatajiri? Tafadhali usikose kutazama dakika chache muhimu za Kurasa na kisha tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote waliofanikisha Kurasa, jina langu Steven Mumbi. Endelea kufurahia vipindi bomba na murwa kutoka hapa EATV.
Kurasa.